Jeshi la Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limesema sasa lipo tayari kwa ajili ya kuvurumisha makombora ambayo ni ya kizazi kipya katika hali ya kutoa jibu thabiti kwa shambulio lolote linaloweza kufanywa na Israel kufuatia operesheni ya kulipiza kisasi ya operesheni ya Ahadi ya Kweli namba 2 dhidi ya utawala huo wa Israel. Jeshi hilo limesema limeandaa maeneo ya kuvurumishia makombora ambayo liko tayari kujibu kitendo chochote cha uovu ambacho kinaweza kufanywa na Israel. Hata hivyo, limeongeza kuwa ulinzi wa anga yao upo vizuri kwa sasa na upo katika kiwango cha juu zaidi cha utayari. Aidha, jeshi hilo limesema Iran bado haijaanza kutumia makombora yake ya kiwango cha juu, huku likiongeza kuwa iwapo kutakuwa na uchokozi wowote, kwa mara ya kwanza watatumia makombora hayo ambayo nguvu zake za uharibifu zitashangaa dunia nzima. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC Jumanne usiku lilitoa taarifa likitangaza kuwa limeshambulia kitovu cha maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Palestina na Waisraeli, ikiwa ni katika kujibu mauaji ya Shahidi Ismail Haniya na Hassan Nasrallah na Meja Jenerali Abbas Nilforoshan, kamanda mshauri wa ngazi za juu wa jeshi hilo huko Lebanon. Operesheni hiyo kwa jina la Ahadi ya Kweli ya Pili imetekelezwa kwa idhini ya Baraza Kuu la Usalama wa Taifa na baada ya kujulishwa Kamandi Kuu ya Vikosi vya Ulinzi na kuungwa mkono na Jeshi la Jamhuri ya Kiislamu la Iran na Wizara ya Ulinzi. Hata hivyo, Iran wakati huu inajiandaa kwa lolote ambalo linaweza kutokea, kwani Waziri Mkuu wa Israel amesema wakati wowote wanaweza kujibu chochote kutokana na kile kilichofanywa na Iran kurusha makombora yake. Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran Masoud Pezeshkian amesema jibu madhubuti limetolewa kwa uchokozi wa utawala wa Kizayuni wa Israel na kwamba jibu hilo ni sehemu ndogo sana ya uwezo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hii ni baada ya jeshi lake kurusha makombora katika maeneo ya Tel Aviv usiku wa kuamkia Oktoba mosi katika hujuma ya kulipiza kisasi iliyopewa jina la Operation True Promise Number 2. Anasema kwa mujibu wa haki halali na kwa lengo la kuhakikisha amani na usalama kwa Iran na eneo la magharibi mwa Asia, jibu la uhakika limetolewa kwa uchokozi wa utawala wa Kiisrael, amesema Pezeshkian katika ujumbe wake wa mtandao wa kijamii wa X. Rais Masoud Pezeshkian ameongeza kuwa operesheni hii imefanywa kwa ajili ya kutetea maslahi ya Iran na raia wake. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anapaswa kujua kwamba Iran haitaki vita, lakini itasimama kidete dhidi ya tishio lolote. Hii ni sehemu ndogo tu ya nguvu zetu, wasijihusishe na migogoro na Iran. Katika operesheni hii, vituo kadhaa vya anga na rada pamoja na vituo vingine vililengwa na Iran huko Israel, imesema taarifa ya jeshi la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, IRGC imesema kuwa ingawa maeneo yaliyopigwa yamelindwa na mifumo ya hali ya juu ya ulinzi, lakini asilimia 90 ya makombora yao ya Iran yamepiga kwa mafanikio shabaha zilizokusudiwa. Utawala wa Israel umepatwa na mashaka kutokana na uwezo wa kiintelijensia wa kioperation wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, imeongeza taarifa kutoka katika jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, Israel ilisema kwamba kwa kushirikiana na Marekani iliweza kudungua makombora yao kwa kutumia mfumo wa Iron Dome, mfumo ambao wanasema kwamba ni wa ulinzi na uhakika kwa asilimia 90. Lakini Iran inasema makombora yao kwa asilimia 90 yaliweza kufanikiwa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea na ni taarifa kutoka nchini Iran ambapo jeshi la nchi hiyo linasema kwamba limejitayarisha kwa lolote linaloweza kufanywa na Israel, lakini pia lina silaha za kisasa ambazo bado hazijawahi kutumika na kwamba silaha hizo ikiwa zitatumika zitafanya uharibifu mkubwa, huku wakijisifu na kujigamba juu ya uthabiti wa ulinzi wa anga lao na kwamba chochote hakiwezi kupita katika anga hilo, kwani wamejiandaa vya kutosha na anga lao bado liko vizuri. Mtazamaji wa The World News, na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein.